Yes, inakuaje kama kawa mtongo kupitia Bongo 24, the house of all exclusive stories. Mzee wangu, leo nimekuja kupiga story ambayo mimi mwenyewe sehemu ambayo nimekutana nayo location nimeshtuka, sijategemea. Yuko kwa Mr. Mwanya bwana, eneo ambalo anaishi tuondoke, inahitaji ufanye mazoezi mengi sana mzee wangu kuweza kufanya hivi vitu vya kupanda juu. Ya bwana, huku unapokuona na huu mlango tunaingia kwa Mr. Mwanya this time. Imagine Mr. Mwanya na kuwachekesha wote wanajamii, na tunapanda hivi kwenye ngazi, atutafutia kesi watangazaji tuanguke bure hapa. Ah, wa Mwanya
Oya.
bwana, kakae Masaki bwana,
Saki, sinipo Sinza hapo.
huku unatunyosha bwana. Ah.
Nakaa Sinza.
Unaona shughuli hiyo kuwapata kwa Mr. Mwanya na viatu nimekuta wanaweka hapa, hii ndo enga yake. Na ndo kiatu changu cha gharama hapo. Bwana hodi.
Karibu ndugu yangu.
Bwana hapa ndo anaweka viatu. Ah, Mr. Mwanya hodi bwana.
Bwana karibu.
Ah.
Karibu ndugu yangu.
Ah, ndugu yangu Kasheshe. Oa, nipo ndani ya ghetto la Mr. Mwanya. Mchekeshaji ambaye juzi hapa alitoka kusema anakula milioni.
Ah, sijasema mimi hivyo.
Ni wewe milioni kwa milioni kwa mwezi sijui.
Sijasema milioni 1.
Ah, bwana vipi?
Safi vipi?
Fresh kwema.
Kwema kabisa, shwari.
Lengo gani sasa tunatupandisha kwenye ngazi zile vifaa?
Nakaa gorofani mshe. Nakaa gorofani, niko Sinza na kodi hujaniuliza nalipia kodi shilingi ngapi. Si umeelewa vizuri. Kwa hiyo
Nataka kuniambia hapa kodi shilingi ngapi kwa ngazi zile
kwa mwezi nalipia 250,000. Ni ukweli kabisa, kwa mwezi nalipia 250,000.
humu ndani?
Yeah.
Yaani nipo katika 250,000 kodi ambayo unalipa katika kichumba hichi gorofani.
Yeah. Gorofani Sinza, tafuta nyumba Sinza. Gorofani Sinza Dar es Salaam hapa. Kodi 250,000. Anapokea miezi 6, milioni 3.
Kupoa lakini.
Niko fresh kabisa.
Bwana, ilikuwaje swala la kuwa mchekeshaji ambaye unatumia kama milioni hivi?
Nafikiri nimewin kwenye kwa brand. Mimi ni comedian ambaye nina thamani kubwa sana. Kwa hiyo matumizi yanatokana na mapato yangu pia. Kwa hiyo nimekuwa nikipata sana, that's why matumizi yangu yamekuwa yakiwashtua watu, lakini kwangu mimi ni kawaida sana.
Naona soma soma hapa.
Ukizungumzia comedian ni msomi, comedian ambaye anatumia akili kubwa sana ni mimi. Hakuna comedian yoyote Tanzania hii ambaye ana akili kunishinda. Au let's say labda ni msomi. Ukiniletea comedian ni msomi kuliko mimi, na mimi naenda kukuletea tishu nyeusi.
Comedian msomi TZ.
Tanzania hii hakuna, wengi tu machizi chizi, hamna lolote, hawajasoma. Wewe umenikuta nasoma vitu gani? Vya Kiingereza hivi? Vyote hivi. Niko najisomea kwa sababu content inatakiwa tusome ili tupate content ambazo ni bora. Simona hapa biometric system card registration, what is required by biometric operation. Kuna comedian ambaye anaweza kupronounce hayo maneno ya Kiingereza. Anyway, njoo na vitu ambavyo vilikufanya uje hapa.
Sure. Bwana Mr. Mwanya, tukizungumzia katika career industry sasa hivi kwako tumeona pia kuna kitu cha tofauti ambacho wanakifanya comedians wengine. Ni kitu gani ambacho unajaribu kufanya ili uendelee kusustain na kuwa wa tofauti katika industry ya comedian TZ?
Mimi ni comedian ambaye nasikiliza matakwa ya fans wangu. Kile kitu ambacho fans hupenda kukisikia, basi nimejitahidi sana kuwasikilizisha. Comedian wengi wamekuwa wakifanya vitu ambavyo vinawafurahisha wao. Yaani kitu kikimfurahisha yeye, yeye anaamini kinaweza kikawafurahisha watu. Mimi kuna muda naweza nikafurahisha kitu ambacho mimi hata hakinifurahishaga. Lakini kwa sababu nimepata kusikia mahali kwamba watu hufurahika na kitu cha aina fulani, basi najaribu kuwahudumia kwa kadiri wao wanataka. Kwa hiyo nimekuwa nikitumia utashi mkubwa sana kuwasikiliza wao wanataka wasikilize nini ili wafurahi. Na hii imenifanya nizidi kufanya poa. Na labda tu nirejelee, nimekuwa sina content moja. Nimekuwa sina aina moja ya uchekeshaji, nimekuwa ninachekesha kwa style tofauti tofauti. Lengo ni kuwahudumia watu tofauti tofauti ili kesho kesho kutwa, yes, nije nisemwe ni bora kati ya walio bora. Yeah.
Na huyu designer wako huyu yupi huyu? Wa hii singeli.
Huyu ni mimi mwenyewe, ni mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe na hii ilitokana na maoni pia ya mashabiki. Hii ilikuwa tu vizuri, ilikuwa haina shida, lakini mashabiki wakashauri, kwa mwisho siku ikawa ina shida. Lakini pia imekuwa sio shida.
Kwa sababu pia imekuwa kinitofautisha pia na comedian ambao wana ufanano na mimi.
Sasa Baba Levo alisema kwamba comedians mna tabia kutumia brandi za wasanii ili kufikisha jumbe ya kuchekesha kwa fans wenu. Sijajua kwako the way ambavyo uliipokea hii kauli au the way ambavyo nawe unatumia baadhi ya wasanii kuweza kufikisha kazi zako kwa mashabiki zako.
Sasa Baba Levo au ni maoni yake, fikra zake, akili yake. Ijapokuwa akili yake hainaga akili, lakini hiyo ni akili yake. Kwa hiyo mimi si athiriki na maneno yake au hayo maoni yake, hapana. Kwa hiyo hayo ni maoni yake. Ameongea vile hatujui alikopo amelewa, hajalewa, ameongea vile kwa intention gani au amemkusudia nani, hatuelewi. Ila alichokiongea ni uongo mtupu. Comedian tumekuwa tukifanya vitu ambavyo ni tofauti, lakini pia tumekuwa tukitengeneza pia brand zetu.
Yeah, sure.
Yeah.
Wasanii bwana wana tabia ya kuchukua na upepo. Of course tuliona maneno kati ya Rayvanny na Harmonize juzi tu hapa, mizozo mingi kupitia Insta story. Huyu tuache mapiano za pombe, huyu bwana una mapiano ya pombe. Bwana wewe ulivujisha video zangu, bwana wewe ulienda mahakamani. Umeona? Haka ka upepo haka kwa industry ya sasa hivi Bongo inavyokwenda, tati rahisi kitakuwa kinabeba zaidi.
Kwanza kabisa zile gomvi mbili ziliambatanishwa na kazi. Huyu alikuwa anataka kutoa kazi yake, lakini huyu pia alikuwa anaitoa kazi yake. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni kwamba walikuwa wanatuchezea akili. Na kuna asilimia nyingi ni kwamba wamefake au wametengeneza. Though yaliyoongelewa yalikuwa yana ukweli ndani yake. Wasanii wamekuwa wakiimba sana sana pombe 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 muda wote, pombe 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 pombe. Kwa hiyo Harmonize kwa nafasi yake alikuwa sahihi, lakini alikuwa amemlenga Rayvanny. Mwisho wa siku Rayvanny akaona nimelengwa mimi, kama mbwai na wewe mbwai. Kwa hiyo Harmonize alikuwa sahihi kwa upande wake, though alitumia njia ambayo sio kumfikisha ujumbe, kwa sababu angeweza kuandika kwa email, angeweza kumtumia kwa message, angeweza kumpigia simu. Lakini kwa sababu akaamua kuiweka vita mtandaoni, sisi tunufaike, sisi watu wa nje tukanufaika kwa nafasi ile. Lakini ile iliambatana na promotion. Tusizipe sana ameni hizi tantarira ni tunarudi pale pale tu, tunarudi kuwasaidia kwenye promotion za kazi zao. Kwa ni rumors tu, hamna lolote.
Pepa huo Kings Music bwana kaibuka nao mtoto wao mmoja Vanilla, moja kati ya signing ya mwisho kabisa ya Kings Music mwaka 2022, amesema bwana kupitia Insta story yake kwamba Diamond Platnumz amekopi ile melody pamoja na beats katika ngoma yake mpya ambayo ametoa Yatapita, lakini Vanilla ngoma yake ya Chizi ambayo alitoa katika EP yake mwaka 2022.
Vanilla anachotakiwa kuelewa ni kwamba wasanii wadogo ma underground wana kawaida ya kujifunza vitu au kusample vitu kutoka kwa wasanii wakubwa. Kwa hiyo Vanilla asitake it negativity, ajue tu kwamba msanii mdogo ameamua kumuiga, ameamua kuchukua vitu kutoka kwake. Sasa na ndio tatizo la wasanii wadogo. Wasanii wadogo wanavyopenda kitu kwa mkubwa, wanatakiwa wazame DM. Bwana bro, nimependa kitu chako, naomba nifanyie cover, au naomba remix, au naomba unibless, au naomba unitengenezee. Sasa huu uibaji huo mimi naona sio mzuri. Sio mzuri. Kwa kama kuna msanii sijui anaitwa Diamond, umesema Diamond sijui. Kama kuna msanii anaitwa Diamond sijui kamefanya hicho kitendo.
Yeah, Diamond Platnumz.
Hapana, hapana, huo ni utoto. Ajaribu kuongea na wakubwa kwa namna gani anaweza akawa bora. Kesho kesho kutwa akatoka kwenye muziki. Lakini akisema hivyo safari yake ya kutoka kimuziki itakuwa ni ngumu sana.
Sijakuelewa. Kuna kauli hapo amesema kama kuna msanii anaitwa Diamond. Kama kuna msanii, yupo msanii anaitwa Diamond.
Diamond, kuna msanii anaitwa Diamond?
Yeah.
Hamna msanii anaitwa Diamond. Yaani mimi najua tu hilo jina ulilonitajia, mimi najua atakuwa tu ni underground, kwa sababu hizo rumors za kusema kuiba nyimbo au kujifunza au kusample mabiti manini, hizo ni skendo za watoto wadogo kwa watu wakubwa.
Diamond Platnumz msanii anayemiliki lebo ya WCB Wasafi.
Basi simfahamu kwa kweli. Hapana.
Chibu Simba
Chibu Simba tena, Simba si timu na wewe bwana, hii inacheza na Yanga sijui na nini nini makolo sijui masimba.
msanii Diamond Platnumz.
Simfahamu, niyo tu mkweli, simfahamu. Ndio maana nikasema ni msanii mdogo underground kasample hivyo vikorokoro. Diamond mimi simfahamu. Mimi nafahamu wasanii ambao wanafanya vizuri, wakina Alikiba, Harmonize, wakina nani Liu, kina Tufresh Mario. Diamond mimi simfahamu.
Diamond Platnumz ngoma Yatapita hapa sasa hivi
Simfahamu.
Ukweli kabisa simfahamu, yani simjui. Sijui kabisa kama kuna msanii anaitwa Diamond sijui nini. Hamna, simfahamu. Labda sasa wewe ndio umenishirikisha hapa ndo kidogo sasa ndo naweza nikawa na ule uelewa kwamba kuna msanii anaitwa Diamond, lakini kujua kwamba kuna msanii anaitwa Diamond Chibu sijui nini sijui kaimba atapita sijui. Sifahamu kabisa, ni ukweli. Mimi nimekuwa shabiki mkubwa sana wa muziki, nimekuwa nikifuatilia nyimbo tofauti tofauti. Na nyimbo nyingi challenges zikitoka lazima zipitie kwangu. Wasanii wamekuwa wakinitumia sana kwenye challenge. Sijui kama kuna msanii anaitwa Diamond. Sijui ukweli.
Chibu D.
Hapana, simfahamu. Sure. Of course simfahamu mtu anaitwa Chibu. Labda kama tunalazimishana, haya tulazimishane.
Unajua umenikata maini kabisa.
Simfahamu. Simfahamu. Mimi najua wasanii wakubwa, wasanii wadogo wadogo mimi siwajui.
Kwa hiyo tuseme Vanilla amekopiwa na msanii ambaye wewe humfahamu.
Vanilla namfahamu. Vanilla anaimba sana, anajua kuandika, ni mtunzi mzuri. Umeona? Kwa hiyo kaibiwa nyimbo na msanii mdogo. Huyo mimi simfahamu underground. Kaimba nyimbo gani imeiti? Kwenye Wavumi Wamo ameshawahi kupita ITV.
Sasa Diamond anapitaje huko?
Sasa simfahamu. Kwa sababu wasanii wote lazima wapite Wavumi Wamo, lazima sijui ala za muziki nyimbo zao tuzione. Sasa sijai kukuta chochote chochote wala hata kwenye mitandao sijui nini, sijui Instagram, Facebook sijai kumuona kabisa. Sasa tunaongea ukweli. Ukweli umeweka mtu huru.
Kweli Mr. Mwanya upo huru bwana. Sawa. Tumeona ukiwa unahusika kwenye kufanya challenge za ngoma nyingi, hususan sasa hivi Marioo katika ile album yake ile The Kid You Know, umehusika kwenye karibia nyimbo zote. Pengine kuna business ambayo inatumika hapa au labda kwa sababu ni industry sote basi tufanye tu kazi.
Niwe mkweli tu, kuna wasanii wanauelewa mara mbili mara tatu zaidi. Ujue mziki hauishii tu kwenye kuimba na kuutunga. Mziki unakuwaga unatumia nguvu kubwa pia kwenye promotion, kwa maana ya kuusambaza uwafikie watu. Kwa hiyo sisi kama comedians au hususan mimi nimekuwa nina namba pia ya kuapproach watu kusikiliza baadhi ya kazi. Kwa hiyo nimekuwa nikitumika, na niwe mkweli, kuna wasanii hulipa vema. Mfano Marioo amenilipa vizuri sana. Na wasanii wengine wote ambao nimekuwa nikishiriki kazi zao pia wamekuwa wakinilipa. Though kuna wengine wamekuwa wanauelewa hafifu, wamekuwa hawalipi. Na sisi tunawakwepa, hawalipi. Na kuna wengine ndio hivyo tu, mwanangu mwanangu blood, unakuta tunalipana kidogo. Lakini wasanii wanatakiwa watumie nguvu kubwa sana kwenye promotion. Mziki umebadilika. Ukisema tu uamini kwamba una mziki mzuri, utabaki unaosikiliza kwenye flash, kwenye simu yako ya Tecno Infinix, ndani kwako na demu wako au malaya wako ndani mtakuwa mnaosikiliza, lakini hautasogea sehemu yoyote. Kwa they have to push so much more in order to reach the listeners.
Mbona Harmonize katiki kwenye Made for Us album yake akasema bila promotion tu ameposti ndio bwana limekwenda.
Hey, uongo, alitumia hela. Hey, yani kwanza tu kusema kwamba mimi situmii promotion kwenye hii albamu, tayari pale amejipromote.
Yeah.
Kwa sababu nyinyi mtabaki mnaulizana, mnasema sema kwa nini kwa nini, pale ndo mnampromote. Kwa hiyo hakuna mziki ambao unaenda bila promotion bora zaidi. Lazima kuwe na promotion nzuri ili ifanyike, ili mziki wafikie watu.
Kuna ukweli gani wa ngoma ya mwaka wangu 2022 ambao ametoa Harmonize na yale ambayo ameyafanya katika mwaka 2022?
Pale kilichoimbwa na kilichokuwa kinaendelea ni vitu viwili tofauti. Na sometimes msanii akiimba kitu usifikiri kwamba ndo kiko vile vile na namna alivyokiimba. Alisema huu ni mwaka wangu sijui nini na nini. Alitaja vitu kibao, alitaja baraka karibia 100, lakini mle aliambulia baraka mbili tu. Baraka aliambulia mbili tu. Alipata pata tu tushosho tutatu, akapata tu hela, akafanya maisha, akabadilisha chakula, lakini alikutana na visanga havijawahi kutokea. Bora mwaka wangu umeachwa. Unasemaje huu ni mwaka wangu afu unaachwa achwa tu yani. Umeshaachwa na wanawake karibia watatu wanne. Brianna Kajala kambalalua. Yani mpaka yani muda wote ni kuvuta tu, ni kuvuta stress. Kwa hiyo kilichoimbwa kiliwagusa watu wengine ambao tulibarikiwa kimaisha, wengine tulinunua usafiri. Kwa mfano kama mimi nilinunua Lexus mayai, umeona. Kwa hiyo yani alituimbia sisi tuliobarikiwa. Lakini yeye kwa asilimia kubwa sana ajaribu tu mwaka mwingine. Ile nyimbo kaimba itamrudia yeye kwa mwaka mwingine akipiga piga bingo kwenye vikorokoro vyake.
Lexus inapaki wapi hapa kwa mujibu wa nilivyoona haya mazingira?
Lexus yangu mimi inapaki, ina matatizo kidogo, iko garage.
Nimeweka garage. Nimeweka garage ina matatizo. Ina matatizo, ina matatizo, inakula sana mafuta ile. Sasa mwisho siku nakuwa sifanyi maisha. Sasa umeona hapa natakiwa ninunue kitanda, niweke friji, TV. Sasa mwisho siku naona kama inaniharibia. Nimeweka garage kwanza. Nipumzike kwanza. Mambo ya kitiki nikishana na nini ndo nitaenda kuichukua nitairudia.
Asake ulimchukua wapi?
Asake alifika Bongo. Alifika, alinicheki. Oh Mwanya, yo, what's up? Cool, cool. You maniga, maniga. I am near to come in Tanzania. I want to see you, your best comedian in Tanzania. Nikasema yes bro. I am nini kushangaa nilisema I am wondering you to come to see me. Akasema I'm coming there. I want to. Kwa hiyo hivyo. Kwa akaja kufanya utalii Zanzibar nini na nini Dar es Salaam kuicheki, akanicheki na mimi ndo tukalink, ndo mkaona zile video na nini. Asake mwanangu sana.
Bwana.
Mwanangu yani ni fresh. Na sio Asake tu, Wizkid. Wizkid, Asake, Drake, Mona na nilio nani? Kuna udem nani? Nani? Na Rihanna. Mwanangu. Alafu mimi sijioneshi wala sijiproud wala sijai kuscreenshot wala kutuma kwenye mitandao. Ni ile tu nilikuwa nimekunywa nikapata vibe nikasema sitaki njoo wasalimie followers wangu, ndo akaja pale tukawa link ile ndo mkaona.
Kumbe ukutaka kabisa tujue hilo swala.
Sikutaka kabisa, ilikuwa dhamira. Sipendi show off. Unajua show off na kwa sometimes moja inakuwa ni mbaya. Watu mwisho siku wanaona nini na nini, mwisho siku wanakuwa wanaanza kukuangia na nini, wanakuona kama ile.
Sema Asake.
Ila hatua mwisho nilikuja kuomba live, I mean kuomba samahani kwenye live yangu usiku kwamba samahani jamani, sikukusudia mimi kumuonesha Asake au nina ukaribu na Asake. Ilikuwa tu ni bahati mbaya.
Lakini Asake alikuwa kwenye Bongo kama kapungua urefu kidogo.
Kupungua urefu? Sasa simu ya kushutia ile. Simu ya kushutia sometimes simu, mbona hilo swali linajulikana? Sometimes simu inakutoa mweupe kumbe sio mweupe. Sometimes simu inakutoa mrefu sio mrefu mfupi. Sometimes simu inakutoa mbavu sio mbavu. Kwa hiyo ni simu na uchukuaji wa kamera. Lakini pia hata tulikuwa tunachukua ile video longitude na latitude zile tulikuwa tumezikosea. Ilibidi tuchukue kwenye nyuzi 35, sasa tukawa tumechukua kwenye 48. Ndio mwisho siku Asake akatokea mfupi.
Basi tumalize hivi. Kuna watu wanatamani kupata hizo collab na wasanii ambao ndo wanao sasa, kina Wizi yao, kina Asake yao, na sasa hivi kuna wasanii pia hapa Bongo kama huyu Vanilla na kama msanii ambao umesema mfahamu Diamond Platnumz siku hizi wanamuita Asake vile vile, umeona? Pekee unaweza ukasaidia wasanii hao.
Na nimewasaidia wasanii wengi sana. Nimesaidia wasanii wengi. Na mimi ukishakuwa tu mwanangu au tukishakuwa tuna linki, basi connection mimi lazima tu nikupe connection. Kwa sababu hatua mwisho mimi siwezi kujua kesho kesho kutwa huenda wewe ni ulinijua mimi ili ukakutana naye kule ufanye project ufanikiwe kesho kesho kutwa. Sijui umenipata vizuri. Kwa hiyo kwa mfano kama Wizkid nimemuunganisha na Tiger. Kuna msanii anaitwa Tiger anafanya kuna wimbo anatoa na Wizkid.
Tiger Boy.
Tiger Boy siku za karibuni. Kwa Vanilla naye sio issue, ni matakwa yake. Akisema mwanangu mimi nataka niimbe na Asake, na mconnect na Asake. Anaimba tu na Asake. Kwa sababu watu wa mwisho ni maisha. Umeona? Burna Boy mbona mimi nilimconnect na Wizkid? Akatoa ile nyimbo ya nanilia ya Ballon d'Or unaipata? Wakatoa ikaondoka. Umeona maisha tu, umeona? Kwa fresh tu.
Tiger Boy yesikia ukampeleka akapiga show China.
Muulize Tiger Boy. Vitu vyote. Sema mimi sipendi tu kujiproud alafu mtu akiniangalia anaweza kaona lakini mimi ni connection kubwa sana. Mimi nina nyota kali sana. Mwisho siku mimi naamua kusaidia kwa sababu tunapita duniani.
Nafikiri ni kuache endelee kusoma soma hapa. Endelee kuchukua mahesabu. Mbona hii kama mistari ya nyimbo unataka utoe ngoma nini?
Kuna ngoma, kuna EP nitatoa.
Ipi?
Mwaka huu nitatoa EP. EP yangu ina nyimbo moja tu. Nitatoa.
Oh, hii ni Bongo 24. Asante kuendelea kuichagua. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe. Niko na Mr. Mwanya hapa. Kwenye ile EP huenda nikatokea tu kama video king pale kwa sababu nimejaa ma six packs hiyo unajua kuvua vishati vile.
Unyama utanisupport mwanangu.